Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Dr. Babas, mwandishi msomi. Leo hii ikiwa ni tarehe 16 siku ya Alhamisi, nikiwa na ripoti kesi namba 27 mkwaju mwaka 2021 na mkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita, ikiwa ni kesi ya uhujumu uchumi akiwa anashtakiwa na Jamhuri. Katika maelezo ya awali, Jamhuri ilieleza kwamba alichukua kiasi cha fedha milioni 90 za wafanyabiashara anayefahamika kwa jina la Francis Mroso, lakini miongoni mwa mashtaka yaliyomo katika shauri hili ni pamoja na matumizi mabaya ya madaraka. Sasa leo hii shahidi wa 13 upande wa Jamhuri amepanda mahakamani hapa, anafahamika kwa jina la Ramadhani Juma. Lakini kabla ya afisa huyu wa TAKUKURU Ramadhani Juma ambaye yeye ndio alikuwa mpelelezi mkuu katika shauri hili, mahakama imetoa uamuzi gari la Lengai Ole Sabaya ambalo jana lilikabidhiwa mahakamani hapa kama kielelezo kwenda kuhifadhiwa kwenye custodian ya TAKUKURU, yani sehemu ambayo TAKUKURU huwa anahifadhi vielelezo. Na maamuzi hayo yalitolewa na hakimu Dr. Patricia Kisinda kwa masharti kwamba gari hilo linapoenda pale TAKUKURU lisiguswe kitu chochote, na pia mahakama inapolihitaji kwa wakati wowote gari hilo liletwe hapa mahakamani. Akaja afisa wa TAKUKURU anafahamika kwa jina la Ruben na kuandikishiwa na kukabidhiwa gari hilo. Baada ya hapo, shahidi wa 13 ambaye ni Ramadhani Juma ni mpelelezi mkuu katika kesi hii ya Lengai Ole Sabaya. Shahidi huyu anaeleza mwezi wa 4 alianza kufanya uchunguzi wa Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake baada ya kupata taarifa fiche na kugundua kwamba Lengai Ole Sabaya anaongoza genge la uhalifu akishirikiana na hao vijana sita ambao aliwataja kwamba walikuwa wakitumia majina bandia au majina tofauti na yale ya kwao ili kuficha uhalisia wao. Akieleza kwamba Lengai Ole Sabaya alikuwa anatumia jina la General, wakati Sylvester Nyegu yeye alikuwa anatumia jina la Squirrel, yani Kicheche, huku Enoki Togolani akitumia jina la Dikidiki, wakati John Odemba alikuwa anafahamika kama Maikiwani, huku Watson Mahumange alikuwa akiitwa Malimwengu, na mshtakiwa mwingine ambaye ni Nathan Msuya alikuwa anaitwa Foliowani, wakati mshtakiwa Jackson Lamweri yeye alikuwa akiitwa Kizza Besigye. Baada ya kueleza hivyo, anaeleza kwamba alifanya uchunguzi wake na kurudisha taarifa kwa bosi wake tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 na kumuomba muongezee nguvu kwa kuwa hao walikuwa wakitumia silaha za moto ikiwemo bunduki katika utekelezaji wa uhalifu huo. Baada ya kuomba kuongezewa nguvu kwa mkuu wake wa kazi ambaye ni kamanda TAKUKURU mkoa wa Arusha, anaeleza kwamba kamanda huyo wa TAKUKURU mkoa wa Arusha aliwasiliana na mkuu wa uchunguzi wa TAKUKURU taifa, ambapo alipatiwa maafisa wanne, wawili wakitokea Dar es Salaam na wawili wakitokea mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kuendelea na uchunguzi huo, yeye akiwa kama kiongozi. Katika uchunguzi huo anaeleza kwamba waliukamilisha. Baada ya kukamilisha uchunguzi hao, au maafisa wengine wakarudisha taarifa kwa mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Arusha, ambaye yeye pia akapeleka taarifa hiyo kwa mkuu wa upelelezi, ambaye yeye alipeleka taarifa hiyo kwa mkuu wa uchunguzi TAKUKURU taifa, ambapo alimpigia simu Lengai Ole Sabaya akimtaka akajisalimishe kwenye kituo chochote cha taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa yani TAKUKURU kilichopo karibu yake, na Lengai Ole Sabaya akamwambia kwamba yupo jijini Dar es Salaam na ataenda kuripoti saa 1 asubuhi kwa siku inayofuata, lakini hakufanya hivyo. Baada ya hapo anaeleza kwamba timu ile iliondoka, yeye akaendelea na uchunguzi mwingine ikiwemo kwenda katika eneo la Francis Mroso kwa ajili ya kufuatilia nyaraka mbalimbali ikiwemo daftari la majina ya magari ambayo yalikuwa yanaorodheshwa yanayofika katika ofisi hile, lakini pia vielelezo vya slipu za benki ambazo Francis Mroso alitoa fedha siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza CRDB benki tawi la kwa Morombo. Baada ya kuchukua daftari hilo, anaeleza kwamba miongoni mwa magari ambayo anaona alifika katika ofisi hiyo tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 katika ofisi ya Francis Mroso, aligundua kwamba gari ya serikali yenye namba za usajili STL 5434 ilikuwa ni miongoni mwa magari ambayo alifika siku hiyo. Anaeleza baada ya kupata vielelezo hivyo, siku anachukua vielelezo hivyo, kulikuwa kuna nyaraka ambayo aliwasainisha Mroso pamoja na shahidi ambaye alishuhudia kwamba anachukua vielelezo hivyo, na akaiomba mahakama ipokee nyaraka hiyo na kuwa nyaraka 13 baada ya kuitambua, huku akiongozwa na wakili wa serikali Felix Kwetukia. Naeleza kwamba tarehe 28 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 alienda ofisini kwa mkuu wa wilaya Hai na akafika ofisini kwa katibu tawala wa Hai ambaye ni Das na kumuuliza namba ya gari inayotumiwa na mkuu wa wilaya Hai, na dasi huyo akamweleza namba hiyo ni STL 5434, na dasi huyo akamweleza kwamba tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 hakuwa na taarifa kama mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya alitoka ofisini kwake. Alipopewa logbook ya gari hiyo inaonyesha kwamba tarehe 22 ya mwezi wa kwanza inaonyesha ilifanya safari kutoka Hai Kilimanjaro na kwenda mkoani Arusha. Baada ya hapo anaeleza kwamba alirudi ofisini na kuendelea na kukusanya vielelezo.
Kupitia kwa Daktari Patricia Kisinda akailisha shauri hili hadi siku ya kesho ambayo ni tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2021, ambapo shahidi huyu wa 13 ataendelea kutoa ushahidi wake juu ya uchunguzi ambao aliufanya katika kesi hii ambayo inamkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Tukutane tena siku ya kesho katika kesi hii. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Raskole Babas. Instagram nafahamika kama Korumba Le Babas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Unaweza kufuatilia kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Kwa heri.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Anazingua.
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.